Habari za asubuhi, karibuni NIC na mabibi na mabwana wote, karibuni sana. Leo tunasherehekea miaka 60 ya NIC. NIC ilianzishwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1963. Kwa hiyo ni shirika ambalo lina umri ambao sio mbali sana na umri wa nchi. Kwa hiyo ni wakati wa kufurahia, lakini pia ni siku ambayo tunaanzisha kampeni nyingine ya kusherehekea miaka 60 na tutasema activities ambazo tutazifanya. Lakini kabla sijaenda kwenye hizo activities ambazo tutazifanya, niwashukuru ndugu zetu wa Young Africans ambao ni partners wetu kwa kushiriki pamoja nasi. Nimeambiwa rais amesafiri, kwa hiyo ametuma management yake ambayo tuna appreciate sana kwa uwepo wao na pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Sasa miaka 60 sio miaka michache kwa minajili yoyote, ukiachana tu na kwa Mungu ambapo miaka 60 ni michache, lakini katika maisha ya mwanadamu miaka 60 ni mingi. Sasa miaka 60 inaonyesha utajiri wa historia ya NIC. Inaonyesha ubora wa NIC, uzoefu, lakini pia uthabiti. Katika vitu ambavyo ningependa kuvigusia kwanza ni kwamba tumetokea wapi? Tumetokea wapi na hapa tulipo na tunaelekea wapi pia. Dhumuni la kuanzishwa NIC ndilo ambalo linatufanya leo hii tuwe very proud na kuwa sehemu ya familia ya NIC. Kwa waandishi wa habari ambao tulikutana kwenye mkutano pale PSSSF, niligusia kidogo kwa nini NIC ilianzishwa. Kwa hiyo sio mbaya nikirudia kwa wale ambao sababu najua wakati huo tuliongea na wahariri. Kabla ya uhuru kulikuwa na madaraja ya raia. Wazungu walikuwa daraja la juu, wakifuatiwa na Wahindi na wa Asia pamoja na watu wengine wa nje. Alafu klasi ya chini kabisa ilikuwa ya Watanzania au Watanganyika wakati ule. Sasa mojawapo kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa wakati ule ni kwamba maisha na mali za wazalendo ambao walikuwa Watanzania na Watanganyika wakati huo vilikuwa ni substandard. Kwa hiyo kibima huwezi kuwekea bima kitu chochote ambacho ni substandard. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni substandard na mali zilikuwa ni substandard. Kwa hiyo upatikanaji wa huduma za kibima kwa wazalendo zilikuwa haziwezi kupatikana. Kwa hiyo ndio msukumo wa kwanza ambao ulimsukuma rais wa kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzisha NIC kwa ushirikiano na makampuni mengine matatu makubwa, Munich Re, Swiss Re na Collingwood Brothers ambao walikuwa ni brokers ambao walikuwa na miliki ya asilimia 49 na serikali ilikuwa na miliki asilimia 51. Sasa hiyo ilikuwa ni katika dhumuni la kwanza la kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata access na huduma za kibima Tanzania. Lakini la pili ni uwekezaji ambao ulikuwa unafanywa na makampuni ya bima wakati huo. Mengi yalikuwa na ilikuwa Nairobi, na hapa Tanganyika na Tanzania walikuwa wamefungua kama matawi. Kwa hiyo hela nyingi zilikuwa zinachepushwa kuelekea kwenda Nairobi. Kwa hiyo uwekezaji na maendeleo ya uchumi wa Tanzania Na Tanganyika wakati huo ilikuwa haionekani moja kwa moja. Kwa hiyo serikali ikaona ni vyema kuwa na chombo chake ambacho kitashiriki katika kuleta maendeleo. Na kama mtakumbuka, NIC ilikuwa ina majengo na imejenga katika kila mkoa katika Tanzania. Kwa hiyo dhumuni la kuanzishwa kwa wakati huo ni kutoa huduma za kibima kwa Watanganyika, na ndio msingi ambao umetufanya tuendelee kuishi mpaka leo, kwa sababu bado dhumuni letu linabaki pale pale, isipokuwa tumeli refine kidogo ili liendane na wakati. Kwa hiyo historia yetu inajengwa na msingi wa dhumuni la kuanzishwa kwetu, na ndio ambalo imetusababisha tuendelee kuwepo. Na historia ya NIC inaonyesha kwamba kwa kiasi gani ambavyo tumeshiriki katika mchango wa maendeleo ya nchi. Hakuna shughuli yoyote ambayo ilifanyika katika Tanzania ambayo haina mkono wa NIC. Na historia pia inatukumbuka hata katika vita vya Kagera ambapo NIC ilitoa sehemu kubwa ya resources zake kuhakikisha kwamba tunashiriki na tunahakikisha nchi yetu inakuwa huru na inakuwa na maendeleo endelevu. Kwa hiyo hiyo ndio msingi. Lakini katika historia yetu pia tumepitia maeneo mbalimbali. Tumepita katika mwinuko, tumepita katika mabonde. Na kwa kipindi kidogo tulipata changamoto katika miaka ya 90 ambapo serikali iliona NIC inaweza kuwa privatized kwa ajili ya kuongeza ufanisi. Lakini tunamshukuru pia Mzee Kikwete ambaye kwa hekima yake akasema hii ni kampuni ambayo ni strategic, kampuni ambayo ni muhimu kwa serikali lakini kwa nchi, na kusema ifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo sehemu ya mabadiliko ambayo tunayaona NIC ni mwendelezo wa dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba inawahudumia Watanzania na kutoa huduma za kibima. Sasa msingi wetu wa sasa hivi ambao tunaendelea kusimama nao ni kuwasaidia Watanzania pamoja na biashara kukabiliana na changamoto za vihatarishi na kufanikiwa. Kwa hiyo sisi mchango wetu ni kuhakikisha kwamba tunawaongoza na tuwasaidia Watanzania wafanye biashara, wafanye shughuli zao mbalimbali, lakini hofu watuachie sisi. Sasa katika kusherehekea miaka 60, kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa ambavyo tutashiriki katika kuvifanya. Na leo tunazindua rasmi kampeni yetu ya kusherehekea miaka 60 na kuendelea. Maanake kwamba tunaanza maandalizi ya miaka 60 ijayo, kwa sababu tuna imani kwamba kwa misingi ambayo imejengwa na misingi ambayo tunaendelea kuijenga, tuna imani kwa neema za Mungu pia tutaweza kuiona miaka 60 ijayo. Kwa hiyo katika vipaumbele ambavyo tumeviweka kuhakikisha kwamba tunafika hiyo miaka 60 ijayo, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawekeza vya kutosha katika TEHAMA, kuwa viongozi katika ubunifu wa katika eneo la TEHAMA, uwekezaji wa kutosha katika TEHAMA, kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa kwa wateja na experience ambayo tunawapa wateja ni ya kipekee ambayo hawawezi kuipata sehemu nyingine. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tumeliwekea mkazo na tunahakikisha kwamba katika miaka ijayo NIC kwanza inakuwa kampuni ya kwanza kutumia artificial intelligence. Kampuni ya kwanza kutumia artificial intelligence katika Kiswahili chake sijui ni nini? Akili bandia. Nashukuru. Itakuwa kampuni ya kwanza kutumia akili bandia katika utoaji wa huduma.
Katika uandikishaji, lakini ulipaji wa madai. Maana yake ni kwamba uandikishaji utakuwa wa haraka na wa haraka lakini ni rahisi, na ulipaji wa madai pia utakuwa ni wa haraka na ni rahisi pia. Lakini katika eneo la pili ambalo tunataka katika utekelezaji wa huduma akili bandia ni kuhakikisha pia tunawapa wateja wetu exceptional customer experience, huduma ambayo itakaa au itaishi ndani ya mioyo yao. Eneo lingine ambalo tunalitilia mkazo ni ukuaji wa biashara, hasa biashara ndogo ndogo au biashara rejareja, retail business. Sehemu kubwa ya biashara zetu ambazo tumekuwa tukizifanya katika miaka ya karibuni ni biashara kubwa kubwa, lakini sasa tumeamua kushiriki pia katika kufanya biashara ndogo ndogo na kupanua wigo kwa kuwapa huduma wateja wetu wadogo wadogo. Eneo lingine ambalo tunalitilia mkazo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuunga mkono vipaumbele vya serikali. Serikali ya awamu ya sita imeweka kipaumbele kikubwa zaidi katika eneo la kilimo. Na ili kuendeleza kilimo, serikali imeongeza budget kwa kiasi kikubwa sana. Na kuhakikisha kwamba kilimo kinalipa, tunaweka mkazo sana katika utoaji wa bima za kilimo ambazo ndio msukumo wa serikali, lakini pia kuweka msukumo katika miradi ya serikali ambayo serikali imekuwa ikitoa fedha nyingi. Eneo lingine ambalo tutashiriki katika kulifanya vizuri zaidi ni kwenye CSR, katika huduma na shughuli za kijamii. Tumekuwa tukishiriki kwa kiasi kikubwa katika udhamini na katika shughuli za jamii, lakini sasa hivi kipaumbele zaidi tutakitoa katika eneo la afya, mazingira na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo katika sherehe hizi tutaweka mkazo katika eneo hilo. Pia tutafanya shughuli za michezo ikiwa pamoja na mabonanza ya wafanyakazi pamoja na waandishi wa vyombo vya habari, ni mojawapo hilo. Ni eneo ambalo wahariri walituomba tuliwekee kipaumbele na sisi tumeliwekea bajeti ambayo tutashiriki pamoja. Kwa hiyo waandishi wa habari, naomba mwanze mazoezi ili pia tusiwaaibishe. Eneo lingine ambalo tutalifanya ni kufanya mazungumzo ya kitaalamu, leadership talks kuhusu bima, ili kuhakikisha kwamba elimu ya bima inawafikia Watanzania wengi na inawafikia kwa haraka. Eneo lingine ambalo pia tutalifanya katika kusherehekea miaka 60 ni kutengeneza nakala pamoja na video mbalimbali kwa ajili ya historia ya bima nchini. Historia ya bima nchini inaenda sambamba na historia ya NIC. Kwa hiyo vitu hivi vitaenda sambamba katika kuhakikisha kwamba historia ya NIC inakuwa katika masikio ya watu, lakini pia Watanzania wanaelewa historia ya bima nchini ili kuhakikisha kwamba elimu ya bima inaendelea kutolewa na inaendelea kupewa kipaumbele. Eneo lingine ni kufanya kampeni mbalimbali za kusogeza huduma za wateja, ambapo mkurugenzi wa masoko ataliainisha baadaye, inawezekana ikawa sio leo, lakini kupitia kampeni mbalimbali za NIC Kitaa, ambapo tutakuwa mtaani kwako Mtanzania, mtaani kwako mfanyabiashara, mtaani kwako mwananchi wa kawaida. Lakini pia tutafanya kitu tunaita bima clinic.
Kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji elimu ya bima au wana changamoto za kibima, tutashiriki katika kuhakikisha kwamba tunafanya hizo huduma na tunatoa huduma mbalimbali.
Habari za asubuhi. Mr. Managing Director of NIC, Directors of NIC, Senior Management Staff, habari za asubuhi. It is indeed my pleasure and honor to sit beside you, Dr. Doria, on the occasion of the 66th anniversary of NIC. Indeed, we as young Africans are proud of the fact that we're able to partner with you, particularly based on the fact that you have a superb brand. The superb brand, not because I'm saying it, but factually because you are number one, I believe, in this market of insurance. And for that, congratulations. We aspire to continue to associate with brands such as the NIC brand, and sincerely believe that this partnership adds value to our brand, Young Africans, given who you are. So again, thank you very much for this partnership, which we are looking forward to grow, not only based on what we've done now, but on the basis that there are many other endeavors that we might find mutually beneficial going forward. And therefore, we intend to keep a close dialogue with you. Having said that, I don't have too much else to say, except, again, congratulations on the 66th anniversary. I listened very attentively, Dr. Doria, to your brief background of how NIC started and ended where it is today. Many challenges indeed in a competitive environment. I can only say to your team and those before you, an excellent job to bring NIC to where it is today. Thank you very much.